Tukisonga mbele, Waziri Mkuu Musalia Mudavadi amezindua darasa jipya na mradi wa maji katika shule ya msingi ya Mudi Awori katika eneo la Funyula, kaunti ya Busia, akisifia umuhimu wa miradi hiyo katika elimu na afya kwa jamii. Mudavadi alisifia jitihada za wananchi na kuwataka kuhifadhi vifaa hivyo, akisisitiza ushirikiano ni muhimu ili kuboresha viwango vya maisha.
Wakati akizindua mradi wa maji katika shule ya msingi ya Mudi Awori katika eneo la Funyula, kaunti ya Busia, Waziri Mkuu Musalia aliangazia umuhimu wa maendeleo hayo katika kubadilisha jamii. Alisifia jitihada za serikali ya kaunti na washiriki katika kutimiza mipango hii, akitaka kuwepo kwa maisha bora kwa wananchi, hasa watoto. Mudavadi alitahadhari kwamba darasa jipya litatoa mahali pana pa kufunzia na kuboresha mazingira ya masomo ili kupunguzia watoto wanaoacha shule. Pia alisisitiza umuhimu wa maji safi kupatikana kwa urahisi katika kukuza afya na usafi ambao ni muhimu kwa watoto wanaosoma na jamii.
Between the relevant government ministry and a well-managed constituency development fund. This project will significantly ease congestion, improve the learning environment, and certainly enhance the academic quality and performance of our students. I'm really happy to note that the CDF also funded the school's water project, which will not only serve the growing student population, but also
Zaidi ya hayo, Mudavadi aliwataka wananchi kuhifadhi vifaa hivyo, akiwahimiza kushiriki katika kulinda na kutunza miundombinu hii kwa ajili ya kizazi kijacho. Aliangazia kwamba serikali pekee haiwezi kuhitimisha maendeleo, lakini ushiriki wa jamii ni muhimu sana.
Hiyo si kujenga taifa la Kenya. Kwa hivyo tukae pamoja, tujenge taifa letu. Let us be committed to this country. Na mimi nataka niseme kwamba tutazidi kuzungumza na ndugu zetu wa Uganda, tutafuatilia that program na tunaifata so that we can open up the trade properly between
Vile vile Mudavadi alithibitisha ahadi yake ya kusaidia miradi inayoboresha maendeleo ya vijijini kama Funyula, akiwataka kufanya kazi pamoja na viongozi kwa ajili ya maendeleo na kuboresha viwango vya maisha kaunti ya Busia.
Na hapa Busia, ile program sio tu ya Nasewa ambayo imetajwa, hata mambo ya affordable housing, kuna projects ambazo zimeanza kidogo kidogo, tunataka ziongezeke kama zile ziko hapa Funyula, about 945 units which are supposed to be built. Kuna zingine 1,000 units in different areas, 1,000 mpaka zinaenda katika kila county. Hizi housing units ambazo
Waziri Mkuu alihimiza umiliki wa jamii katika miradi hiyo, akitaka ushirikiano kati ya serikali na wananchi. Glory Kathure, Runinga ya KU.